Huyu hana meno.
Atamumunya tu.
Tutamumunya, hii ni biscuit tutamumunya.
Unataka mtu wa aina gani mzee?
Sawa.
Eh?
Unaweza taka mtu wa aina gani?
Shika switi.
Ndiye kwa sawa. Mtu.
Eh.
Kwa majina anaitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira ya gatuzi la Nairobi. Mkiangalia huyu mzee ni ule ambaye Onyango. Nilimpata akilala kwa wheelchair, alikuwa hana hata shilingi moja. Unalalanga hapa daily?
Mimi nakaa.
Ndio unakaa hivi, si unaumia mgongo wangu huku?
Sasa nitafanyaje sasa?
Unakaanga hivi ulali? Unakaa tu kwa kiti hivi usiku mzima?
Nakaa hivi. Nakaa hivi kwa kiti.
Naomba nikusaidie. Nataka
Niko na dada
uko na simu? Uko na namba ya simu?
yangu. Ninayo.
Kasema acha tumsaidie ajisimamie, kwa sababu utapea mtu handouts kila siku. Kwa leo hii ukiangalia ile pesa mlimchangia ndiyo ameweka biashara. Ile pesa mlimchangia ndio yeye ameweka stock. Kwa sasa anauza sweets, anauza hizi vitu ambazo watu wananunua wakikula kando ya barabara wakitembea. Na hata kijana wake amerudi, ndio unaona ako hapa na yeye sasa ako na afya. Yeye sasa ndiye anamsukuma akimsaidia kubebea yeye stock. So mzee ako hapa, hebu waeleze Wakenya wale walikusaidia.
Mimi ningependa kushukuru Wakenya.
Na ongea kwa sauti.
Ningependa kuwashukuru Wakenya wote ambao mlinisaidia kuanzisha biashara. Kwa sasa at least naweza kujitegemea. Na ningependa pia kushukuru katibu mkuu wa mazingira Nairobi kwa come through ndio nipate haya. Kama si yeye singewajua nyinyi. Ni kupitia yeye ndio nimewajua. Na Mungu awabariki sana nyinyi wote.
Mm.
Kenya pamoja na katibu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Peter Onyango.
Huyu ni Onyango na sasa naona uko na stock hapa. So sasa hii unauza.
Sasa hizi nauza.
At least sasa unakula chakula mpaka sasa hizi naona unakula.
Unaona nakula chakula ya wadosi.
Oh, eh? Sasa hizi umeanza kula chakula kama mdosi town.
Ya wadosi.
Ulikuwa unaombelea.
Kitambo ni yenye walikuwa wameangusha.
Eh?
Kitambo ni yenye walikuwa wamebakisha.
Na mwenye anataka kukufikia ndio akusupport hata upate mnyumba anakupata aje?
Atanipata kwa hii nambari 07 08 66 14 91.
So wale wanataka kumpata na hiyo namba mpate, kwa sababu saizi ako na mboka. Naona jamaa amejisimamia. Na ako na biashara ambayo sasa anajilea. Sawa, asante sana mzee.
Na waambie mkubwa hapa aniachie tu hapa akinifunza akinipata. Ndio huyu yeye hapa hapa.
Oh. Atakutafutia mahali mzuri utafanyia kazi, mahali ambayo itainterfere pia na kazi yake. Unajua pia yeye lazima achunge kazi yake. Sasa lazima achunge kazi yake, lakini pia wewe uweke mahali ambapo utafungia watu kuchukua.
Sawa sawa. Ndio huyu mkubwa, tumuelezee sasa.
Wewe njoo hapa. Ulirudi kwa msi. Hata wewe uko na namba ya simu na wewe pia tukuchangia anze biashara. Tafuta namba ya simu. Yaani utafute namba ya simu ya Safaricom uregister ama Onyango akuregister. Sikiza. Nataka utafute namba yenye uko nayo in control. Ununue line yako yenye unaweka kwa simu ya Onyango. Ukuje tukuweke kwenye mtandao pia wewe uchangiwe.
Simu iko hapa.
Chache.
Sasa hata uanze biashara kama huyu
Ha?
Chache.
mzee na usikule pombe.
Ha?
Lakini wewe ni kama unakunywa pombe.
Chache. Chache.
Kama unatumia nini unatumia? Ni sigara tu. Sawa, unaona huyu? Hii sasa yeye ameanza yake hii. Na wewe nataka nikuchangie kama yeye uanze ya yako. Sasa hii ni ya mzee. So msianze kupiga mzee ati hii ni biashara yako. Hii ni ya Onyango. Yako nataka utafute namba ya simu pia yeye tukuweke kwa mtandao wa Kenya wa kuchangie wewe pia uanzishe biashara kama hii. Si unaona mzee ako na yake? Ni watu wangapi wanatizama hapo?
700.
Wale mnanitizama, kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira ya gatuzi la Nairobi. Huyo mzee ni Onyango ambaye mlimchangia. Na ameanzisha biashara ndio hiyo. Alikuwa analala kwa wheelchair for the last 1 year and some months. But for now he has his own business. Ameweka ya mchuuzi mdogo. Sasa umbelelei pesa. Ukiona mtu kwa street usimpatie pesa, muanzishie biashara. Unaweza mwekea biashara ya 5,000 na utamshikilia kama huyu mzee.
Sasa ako na stock yake na anajitegemea. Na hata sasa anakula meals tatu. Alikuwa anakula meal moja na hiyo ni ile ya kuombelea ama akosa alale njaa, lakini kwa sasa Kwa sasa unakula.
Bila, bila kabisa.
Kwa sasa anakula meals tatu, which is a good thing. Na huyu ndugu pia akitafuta namba yake ya simu, tutakuja tumchangie pia yeye aweke biashara kama hii aweze kujitegemea, sababu what we are trying to discourage is people from begging and borrowing from the streets. People have to be empowered so that they be independent. Like this man now is independent. Very soon he will get his own house and move out of the streets. Lakini mkiona hata sasa anang'ara. Saizi hata yeye ni tajiri. Na huyu pia tutampanga hivyo na yeye pia aweze kung'ara kama huyu. Na anakula vizuri. Endelea kula usi nini? Na pia alisema anatafuta mtu ule anampenda huyu jamaa, alisema anatafuta mtu. Alisema miguu tu ndio iko na shida, lakini sehemu zingine ziko sawa. Hivyo ndio niambia mzee.
Na hivi.
Hebu waambie. Yule anataka kupenda.
Yule ambaye anaweza ona hiyo sura apende, anaweza jitokelezea tu. Anipigie simu hiyo nambari ambayo nimepeana hapo. Lakini at least tuwe financially stable, usikuwe kama mimi. Ndio tusaidiane mbele.
Yaani
Kweli tu hali sio mbaya.
Azikuwa anateseka na wewe unateseka, wote mteseke.
Wote sasa tusaidiane hapo.
Utapata mmekula stock.
Tutakula stock wote. Kuwa na katini kidogo.
Sasa hii unauza ngapi?
Hiyo ni shilingi 10.
Hii ni 10. Vini hapo kuja unilipie. Vincent, kuja ulipe huyo jamaa shilingi 10 ni mpromote.
Ndalipa jibu.
Nani anataka pia? Hiyo ni 20. That 40. Lasti hapo wapi?
Kuja upewe.
Shika lasti. Hiyo ni 50. Pia shika hiyo. Huyu hana meno.
Atamumunya tu.
Tutamumunya, hii ni biscuit tutamumunya.
Unataka mtu wa aina gani mzee?
Sawa.
Unaweza taka mtu wa aina gani?
Mtu awe ni Mkristo. Brown brown hivi.
Kwa hiyo 100.
Brown brown.
Leta hiyo
Penina. Pamela.
Oh, sawa.
Aende mpaka jione hiyo mkono yake yatengenezwe.
Asante.
Kaoshwe. Uende saa hii.
Nenda saa hii.
Sawa sawa.